A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'du, ndugu zangu Islam, mada yetu inaendelea, ni mada endelevu. Tulisema kwamba wiki iliyopita tulisema kwamba watu wengi wanafikiria kwamba Uislamu unakwenda juu. Watu wengi wanafikiria kwamba Uislamu umeshika nafasi yake, lakini tukaonesha kwa dalili mbalimbali kwamba Uislamu hivi sasa unakufa, na unakufa Uislamu ukiwa umo ndani ya mikono yetu. Kwa hivyo sisi wenyewe kama Waislamu tunabidi kwanza hilo jambo tulielewe, ingawa ilitokea hali ya kutatazika watu, hali ilivyo, wakaona kwa sababu kuna matelevisheni, Uislamu na matelevisheni, Uislamu una mavideo, Uislamu watu wengi wanasilimu kuingia ndani ya Uislamu, Uislamu misikiti, makanisa yana Ulaya huko yanabadilishwa inakuwa ni misikiti na mambo mengine kama haya. Kwa hivyo watu wakawa wanafikiria na kujenga hoja kwamba Uislamu unakwenda mbele, lakini tukaleta hoja na sisi ya kwetu ya kuonesha kwamba Uislamu unakufa, kwa sababu Uislamu ni matendo na imani. Pale ambapo imani itakapoweza kupatikana kwa watu, basi moja kwa moja Uislamu utakuwa unakwenda juu. Na pale ambapo Waislamu watakuwa imani zao na matendo yao ya Kiislamu yamekufa, basi na hapo hapo itakuwa Uislamu nao umekufa. Kwa hivyo tukaonesha katika dini yetu iliyopita kwamba Uislamu umekufa, na tukafahamisha vile vile kwamba watu wasichukue vipimo sivyo. Ama kama Uislamu umekufa, basi tutajua kufuatana na Qur'an, na kama Uislamu upo unaendelea pia tutajua kutokana na Uislamu. Na tukatoa mifano mingi, na tukastadili sana juu ya sura ya Qur'ani inayosema wal asri. Tukasema hichi ndio kipimo chetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal asri innal insana lafi khusri, hakika ya mwanadamu yumo katika hasara, illa alladhina amanu. Hapa ndio tulipofikia, tukasema illa alladhina amanu, kwa maana Uislamu unakwenda illa alladhina amanu, watu watakapoamini na vile vile waamilu salihati, na wakatenda matendo mazuri. Kwa hapo itaonekana kwamba mashallah Uislamu unakwenda mbele. Na hii ni maelezo yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwamba ni maelezo yetu. Na tukasema kwamba Imamu Shafi ameeleza katika maelezo yake kwamba hii sura wal asri, lau kama sura hii ambayo ina aya tatu na ina mambo mane, aya tatu na mambo mane, jumla yote ni saba. Lau watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau Subhanahu wa Ta'ala asengeleta chochote, hii Qurani yote yengekuwa haipo, akaleta hii sura peke yake, Imamu Shafi anasema yengetosha kuwa muongozo kwa wanadamu, kwa Waislamu wote duniani. Lakini sio hivyo tu, na mimi naongeza vile vile, hata kama sio kwamba wa sasa, hata kama Mwenyezi Mungu angejalia kwamba sura hii ikaanza kutumika wakati wa Nabiullahi Adam, ikawa ikaletwa hiyo kwamba kwake yeye ingefaa, Nuhu naye angepewa hiyo hiyo, alhamdulillah ingefaa, na Musa ingepewa hiyo hiyo pia ingefaa, kwa sababu imekushanya yale mambo muhimu ambayo kwa mambo hayo yakifanyikana Allah Subhanahu wa Ta'ala atajulikana, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataheshimika, Allah Subhanahu wa Ta'ala watamuelewa watu. Kwa hivyo tukasema kwamba wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao walioamini. Kufuatana na hivi, hii sura wal asri hii ndiyo dira tunaweza kuitumia sisi kwa kufahamu yote katika ulimwengu huu, na vile vile kuinyanyua dini yetu katika hii dira ya wal asri ni dira ya maisha yetu yote. Ndugu zangu Waislamu, Allah amejalia dini hii inakwenda kwa mambo manne. La kwanza tulisema ni hilo, kwani mwanadamu lazima alete imani. Akishaleta imani, basi hapo sasa moja kwa moja vile vile ile imani ilete na matendo. Kama yakifuatana sambamba imani na matendo, huyu mwanadamu ataweza kufanikia. Na ndiyo maana akasema wazi wazi Mwenyezi Mungu, watu wote wameangamia, jamaa kila mmoja, mimi na wewe tumeangamia. Hatutoangamia Tutapata nusura ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika huu uhai wetu wa dunia, tutapata nusura katika uhai wetu wa akhira, tutapata nusura tutakapokuwa katika mambo yetu yote, kama tutashikamana na mambo mane ambayo yametajwa na Suratul Asri. Na ya kwanza katika mambo hayo ni iman. Ya pili ni kushikamana wa iman na matendo mazuri, matendo mema. Sasa tutizame ndugu zangu Waislamu, tunao mfano hapa, tutaona, na tunatoa mfano huu kwa sababu kila mmoja aelewe, na kila mmoja anatakiwa ajicheki yeye mwenyewe, ajiangalie yeye mwenyewe. Je, mambo haya mane anayo? Akiwa kayatimiza, na leo tutaendelea na haya haya mawili. Mambo haya mane anayo, kila Muislamu aangalie. Ikiwa kuanzia haya mawili anayo, basi aseme alhamdulillah. Lakini ikiwa hanayo mambo haya, ajijue kabisa kama yeye na kuangamia ni tofauti, tunangojea kufa tu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tumtizame Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wasalamu na kijana wake. Kijana Nabiullahi Nuhu alipiga mnada sana na akajaribu kuwavuta watu katika dini, na akajaribu akapata matatizo mengi sana, matatizo ambayo kwa mtu wa kawaida hawezi kuvumilia. Kwa hivyo akailingania dini yake tena kwa muda mrefu, lakini waliokataa kuleta imani na wakakataa kufuata matendo mema ambayo mwenyewe Nabiullahi Nuhu anayafanya, mmoja katika hao alikuwa mtoto wake, mtoto wake kabisa wa kuzaa, ni wake yeye mwenyewe, wala sio kwamba labda ni mtoto wa mtu mwingine, wake yeye mwenyewe. Huyu alikataa imani na alikataa kufuata matendo mema. Sasa baada ya kukataa hayo, pamoja na kwamba ni mtoto wa Mtume salam, ni mtoto wa Mtume wa moja kwa moja, huyu amezaliwa na mtume moja kwa moja, na pamoja na kwamba huyu mtume wenyewe ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa kukataa kwake imani na kukataa kwake kufanya matendo mema, basi Allah aliposema kumwambia Nuhu kwamba sasa tengeneza jahazi na uondoke na watu wote wema, sasa kimekaribia, yatakuja maangamizi. Kwa hivyo tunakuomba Nuhu, akashauriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tengeneza safina. Nuhu akatengeneza safina alayhi salatu wasalam. Safina ikawa sawa sawa. Baada ya hii safina kuwa sawa sawa, sasa akazidi kumweleza mwanawe kwamba mwanangu, na kuomba tuingie ndani ya safina. Yoyote ambaye hakuingia ndani ya safina hii kwa sasa atakuwa hana salama tena, atakuwa mwenye kuangamia tu. Mtoto akamwambia baba kwamba nakueleza hivi mzazi wangu, mimi nakwambia ndani ya jahazi siingii, na ninakuomba na kuelijulisha kabisa, kuna mlima ule unaoona, mimi nitakaa juu ya mlima. Sasa maji gani yatakayojaa mpaka yakafika ule mlima? Nuhu alayhi salatu wasalam, uchungu wa mtoto wake maskini, akamwambia mwanangu, hakuna atakayesalimika katika janga hili isipokuwa yule atakayeingia ndani ya safina. Lakini kwa sababu mtoto alikataa imani na kwa sababu mtoto alikataa kufata matendo mema ya baba yake, Allah hakufanya huruma juu yake, hakufanya, na alimwambia moja kwa moja. Maana baada ya watu kuingia ndani ya safina, safina sasa inataka kuondoka, maji yanaanza kupanda. Nabii Nuhu ambaye yeye mwenyewe aliomba kwamba Mwenyezi Mungu, na kuomba hawa watu sasa usibakishe, na abaki yule ambaye asalimike, yule ambaye ameingia ndani ya safina hii. Alijua kabisa kwamba na mwanawe amepinga imani, alijua kabisa kama mwanawe alipinga matendo mema, ambayo haya ndiyo yatamfaa mtu binafsi mmoja mmoja, haya ndiyo yatapeleka Uislamu mbele, na haya ndiyo yatakuwa uongofu wetu, na haya mambo haya mane yaliyotajwa katika Suratul Asri, haya ndiyo yatakayotutia peponi. Yoyote atakayekuwa ana mapungufu katika haya mambo mane ambayo sasa tunazungumza mawili, imani na matendo mema, lakini vile vile yako mwingine watawaso bil haqi, watawaso bisabri, haya yote yamo na tutayazungumza. Alikataa mtoto wa Nuhu alayhi salatu wasalam, alikataa kukataa kubaya kabisa kabisa. Baada ya hapo alipoona wako wengi wanazama, wako wengi wanazama, lakini Nuhu alayhi salatu wasalam akaona amlinganie Mwenyezi Mungu kupitia na watoto wake. Akalingania Nuhu kupitia kwa Mwenyezi Mungu ili mtoto wake apate nusura. Alipolingania Nuhu kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba mtoto wake anusurike, basi Mwenyezi Mungu alimwambia huyu hawezi kunusurika.
Kwa nini hawezi kunusurika? Hawezi kunusurika kwa sababu hakuwa na imani. Lakini pia akamwambia matendo ya mtoto wako ni mabaya, kwa hivyo wewe huyu wala si katika wewe, wala si katika wewe. Kama ingekuwa huyu ni katika wewe, basi hapana shaka ingekubali imani na ingekubali matendo yako. Kwa hivyo kakataa matendo, lazima aangamie. Allah ameweka kisa hichi kwetu sisi ni mafunzo maalum. Ina maana ikiwa mtoto wa Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wasalam kwa kukosa imani na kwa kukosa matendo mema, moja kwa moja Allah hakufikiria kwamba mashallah Nuhu amepigania dini hii muda mrefu, huyu mtoto wake basi mimi ni muangamize na yeye mwenyewe anamuona, basi kama hivyo mtie ndani ya jahazi, haya mtie, amna. Alikosa iman akakosa na matendo mema, Allah hakuhurumia. Kwa hivyo mimi na wewe tunaambiwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayekosa imani na yoyote atakayekuwa na matendo mabaya, huyo asitarajie kupata nusura. Ndugu yangu Muislamu, Allah anatuonesha kwamba huyu ni mtoto wa nabii. Je, rafiki wa nabii? Tujiulize hapo, tujaze wenyewe. Je, rafiki wa nabii akikosa imani akakosa matendo mema ndio atanusurika? Hawezi kunusurika. Na ukitizama vile vile wako mababa wa manabii walikataa, wazazi walikataa, lakini hawakuachiwa na wao waliangamia. Kwa hivyo na mimi na wewe nusura yetu iko katika imani na kufuata matendo mazuri. Sasa Nabiullahi Nuhu mtoto wake aliangamia. Aliangamia kwa sababu ya kukosa matendo mazuri, aliangamia kwa sababu ya kukosa imani. Kwa hivyo ndugu zangu waislamu, tunajulishwa kabisa kwamba imani na matendo mazuri ndiyo yanayotakiwa kwa mwanadamu. Yoyote atakayekosa imani akakosa matendo mazuri, ajue ataangamia, ndugu zangu Muislamu. Na hatari iliyopo, mwanadamu ametengenezwa mwanadamu kama binadamu na akatiwa kila kitu chenye heshima, lakini moyo wake ndiyo nusura yake. Ndani ya moyo wake ikiwa kuna imani, basi matendo yake yatapatikana ya imani. Ndani ya moyo wake ikiwa kuna imani, tabia zake zitakuwa za kiimani. Kwa hivyo na yeye hatapata heshima kwa sababu ya utu wake na ubinadamu wake, atapata heshima kutokana na imani yake na matendo yake. Sasa na mtu atakayekosa imani na matendo ana hasara. Mtu yoyote atakayekosa imani na matendo, ndugu zangu, atakuwa ana hasara. Nini hasara yake mtu akikosa? Akikosa imani akawa hana matendo mazuri, moyo wake utaharibika na moyo wake hautakuwa tofauti na moyo wa Ibilisi laini. Moyo wake utakuwa mbaya na moyo wake utaharibika na utakuwa moyo wake hauna tofauti na Ibilisi laini. Na makazi atakayokwenda akawekwa na Mwenyezi Mungu, atawekwa mule mule alimokaa atakamokaa Ibilisi laini. Na vipi sasa? Ona katika ilivyo, ona katika hakika yenyewe ilivyo, hakika yenyewe ilivyo, mwanadamu atakaposhika imani sasa akashika na matendo mazuri, ndio atakuwa mwanadamu aliyetimia na atakuwa mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Lakini akikosa atakuwa adui wa Mwenyezi Mungu. Na yale matendo mazuri yanakuja baada ya imani. Akishakuwa na imani mtu atakuwa na uchu wa kupenda matendo mazuri. Kwa hivyo moyo wake utajengeka vizuri, haiba yake itatengeka vizuri, heshima yake itatengeka vizuri. Kwa sababu gani? Moyo wake una imani na utatoa matunda ya matendo mazuri. Lakini akiwa hakupata imani, mtu huyu moyo wake utakuwa ni sawa sawa na moyo wa Ibilisi laini. Hatopenda vizuri, atakuwa adui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tena sio hivyo tu, kuna mambo ambayo yatamtokea mtu ambaye hana imani, hana matendo mazuri. Cha kwanza, mtu huyu atakuwa anapenda sana sana, atapenda sana dunia. Moyo utaingia shauku ya kupenda dunia. Moyo utaingia shauku ya kupenda dunia. Moyo akiwa hana imani, hana matendo mazuri, moyo utaingia shauku kubwa ya kupenda zinaa. Yaani sasa moyo wake utakuwa ni moyo wa kiibilisi, ule moyo wa kibinadamu atakuwa hauna. Mtu akikosa imani Atapenda sana pombe, atapenda sana ngoma, atapenda sana uchafu wa zina, atapenda sana uchafu wa liwati. Kwa sababu nini? Imani hana. Kwa hivyo akiwa imani hana, moyo utabakia mtupu, utaingia hulka ya kikafiri, utaingia hulka ya kishetani, utaingia hulka ya kibilisi. Kwa hivyo yale mabaya mabaya yaliyokuwa hayana faida, haya ndio atakayopenda yeye. Kwa hivyo hapa sasa ndio nasema illa alladhina amanu wa amilu salihati. Akiwa maana yake ikiwa atafanya imani na moyo wake utakuwa unafanya matendo mazuri, kwa hivyo moja kwa moja mtu huyu moyo wake utakuwa umepata nusura, atakuwa mtu mustaarabu, atakuwa mtu mwenye kujishimu, atakuwa mtu ambaye anaangalia murua wake, atamjua Mwenyezi Mungu, atawajua binadamu wengine na atahurumia hata wanyama. Lakini akikosa imani na matendo mazuri, moyo wake utaharibika, utakuwa ni moyo wa kishetani. Yale machafu na mabaya yote ndio atakayoyapenda yeye. Ndio maana unaona leo mtu kama kaacha imani, waangalie tu, watizame tu watu. Ukitizama watu idadi kubwa sasa hivi wamechukuliwa na nini? Na zinaa. Zinaa ndio imetawala katika ulimwengu leo. Vile vile pombe imetawala katika ulimwengu, na haya ndio mambo yanayokuwa, sio Uislamu unaokuwa sasa hivi. Kinachokuwa katika dunia na mtu hawezi kupinga, sasa hivi kinachokuwa ni maasi ya pombe, maasi ya zinaa, maasi ya liwati, maasi ya ngoma. Ikiwa ndani ya moyo hakuna imani, hakuna matendo mema, basi vitu hivi ndio vitakavyochukua nafasi katika moyo ya mtu aliyokosa imani na matendo mema. Kwa hivyo leo vitu vinavyokwenda juu sio dini, vinavyokwenda juu sasa hivi zinaa ndio inakwenda juu. Kila mtaa, kila nyumba utaona kuna madanguro yanajengwa na yote yanajaa, yote yanajaa, sio ya Kiislamu, sio ya Kiislamu, sio Islamu, na wala sio misikiti. Misikiti haina kitu, misikiti haina kitu. Madanguro ndio yamekuwa mengi, majumba ya pombe ndio yamekuwa mengi, michezo ya liwati, mwanamume kwa mwanamume, mwanamke kwa mwanamke, haya ndio yamekuwa yameshika nafasi, kwa sababu watu wamekuwa hawana imani. Na mtu akikosa imani, akakosa na matendo mema, basi mtu huyu moja kwa moja atakuwa na pupa, atakuwa na pupa ya kutaka dunia. Wote unaona. Na hapa sasa ndio madhara yatatokea. Akiwa mtu hana imani, hana matendo mazuri, anakuwa hatosheki. Kwa mfano, akiwa yeye labda ana nafasi ndogo ndani ya maisha yake, ana nafasi ndogo, labda ni mbunge, hawezi kuridhika na ubunge, kwa sababu moyo wa mtu alikuwa hana imani hauridhiki daima na chochote, hakuna kitakachoridhika. Moyo utaridhika kwamba ikiwa mle ndani ya moyo kuna imani, kuna matendo mazuri, moyo unamjua Allah, moyo unamjua Mtume, huu moyo utakuwa unaridhika. Lakini kama hakuna imani, hakuna matendo mazuri, huu moyo utakuwa hauridhiki. Akipata leo, akipata ukuu wa wilaya atataka wa mkoa, akipata wa mkoa haridhiki, atataka waziri, akipata waziri haridhiki, atataka mengine, haridhiki, haridhiki, kwa sababu moyo wake hauna imani na wala moyo wake hauwezi kutulia kwa sababu hauna matendo mazuri. Kwa hivyo moja hasara mtu aliokuwa hana imani na matendo mazuri, moyo wake huwa hauridhiki. Na katika jamii mtu moyo wake usioridhika, basi lazima ataleta matatizo. Na ndio maana utaona Hitler alikamata Ujerumani, ilikuwa imo ndani ya mikono yake, lakini bado Hitler hakufurahi, akaona anataka na dunia nzima aitawale yeye. Na hata kama ingepewa yote, kwa sababu hana imani, hana matendo mazuri, bado asingeridhika vile vile. Mtu aliyokuwa hana imani, haridhiki, na lazima ataleta fisadi katika ulimwengu. Watu wote walioleta fisadi katika dunia ni wale watu ambao waliokosa imani, waliokosa matendo mazuri, wakapata pupa. Ikiwa imani huna, matendo mazuri huna, moyo unaingia pupa ya dunia. Utakapoingia pupa ya dunia, kwa hivyo wewe sasa utakuwa ni mtu mwenye madhara makubwa, na kama hivyo tulivyosema. Basi ndugu zangu Waislamu, vile vile wale waliokuwa hawana imani, mtu akiwa hana imani atapambiwa na shetani, atapambiwa, atakuwa yeye kila akikaa atakuwa mlafi, moyo wake utakuwa unapenda kula, moyo wake utakuwa unapenda kulala, Moyo wake utakuwa unapenda mambo mabaya, moyo wake yani lazima moyo wake utaingia mambo ya kifisadi. Mtu akiwa hana imani, basi hakuna tatizo lolote, atakuwa ni mlafi sana. Kila kitu kwake hakitoshi, hata akila atakula mpaka tumbo liwe linauma. Kama akipata pombe atakunywa pombe mpaka awe hawezi kwenda. Kama akipata madaraka, madaraka hawezi kutosheka. Hii ndio tatizo la imani na matendo mema. Kwa hivyo ndugu zangu, jengine katika kule kupenda kula, mtu akiwa hana imani atapenda sana nyama ya nguruwe, atasalitika, atapenda sana nyama ya nguruwe. Mtu ambaye alikuwa hana imani, moyo wake atapenda kula, na mwisho atapambiwa na kule kula, atakuwa anapenda sana awe nyama, ale nyama za nguruwe. Ndugu zangu Waislamu, miaka kama 10 mpaka 10 na kidogo iliyopita, mimi sikuwahi kusikia wala sikuwahi kuona Muislamu anakula nyama ya nguruwe, hata akiwa mlevi wa kiasi gani, hata awe mlevi analewa mpaka anaanguka, lakini hawezi kusalitika kula nyama ya nguruwe. Lakini leo angalia watu wanaokula nyama za nguruwe. Ma godown, kuna magodown ya kuuziwa nyama za nguruwe, maana si mahoteli tena. Waislamu ndio wanaongoza kwa sababu wameanguka katika imani. Leo ukenda, kuna sehemu fulani ukenda, basi utashangaa Waislamu wenye asili zote, Waislamu wenye asili ya Kihindi utawakutia huko kwenye mabanda yanauzwa nyama za nguruwe, wenye asili ya Kiarabu, wenye asili ya Kiafrika, wenye asili ya hivi, wote kabisa, kwa sababu ile kukosa imani na kukosa matendo mema, hii imewapa pupa ya maisha, imewapa uroho, imewapa mvuto wa kupenda yale mabaya yote wanayapenda. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, utaona leo katika biashara ambayo ukienda utaona watu wengi wamo na wanaongoza Waislamu, na ni katika biashara ya kula nguruwe. Na hii yote inapatikana kwa sababu watu wamekosa imani. Watu wakipata imani wanatulia sana, wanajielewa sana. Watu wanapofanya matendo mema nyoyo zao zinatulia, vile vile wanakuwa wanao uwezo wa kuyasubiria mambo. Lakini mtu akikosa imani akakosa matendo, anakuwa anapupa ya kila kitu, mpaka visivyoliwa yeye atakuwa na pupa vyao na kula. Ndio maana utaona ndugu zangu Muislamu, leo kama utakwenda katika sehemu fulani, utakutia kumewekwa mahoteli yanauzwa nyama za nguruwe, na walaji wa zaidi katika nyama hizo utakutia Waislamu. Sasa ndugu zangu Waislamu, dini haiendi mbele, dini sasa hivi inakufa kwa sababu imekosekana imani. Kwa hivyo kila mmoja miongoni mwetu ajiangalie vya kutosha, kila mmoja ajipime vya kutosha. Je, imani anayo? Na imani akishakuwa nayo apiganie matendo mazuri kwa faida yake yeye mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu, isipokuwa walioamini, waamilu salihati, na wakasema wakafanya matendo mazuri, hawa ndio watakaonusurika. Katika mambo mane ambayo yatamnusuru mwanadamu, lazima akipenda asipende achunge mambo haya. Kwanza, la kwanza atengeneze imani. La pili, sio kutengeneza imani peke yake, atie na matendo mazuri, ajaribu kadri anavyoweza kuwakilisha matendo mazuri ndani ya maisha yake. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.